Wanajeshi wa Jeshi la Wananchi JWTZ wameelezwa kuwa wanao wajibu mkubwa wa kujenga na kulinda nchi, hivyo ni lazima wawe wakakamavu kimazoezi na kiakili ili kukabiliana na mambo yote yanayohatarisha usalama hapa nchini. Mkuu wa kamandi nchi kavu Meja Jenerali Salum Kijuu ametoa rai hiyo wakati akifungua rasmi mafunzo ya kuwezesha uwezo vitani yanayofanyika katika makao makuu ya Mbuni Brigedi Monduli mkoani Arusha. Helen Kawiche na taarifa kamili.
Hizo ni shamra shamra za kuashiria ufunguzi wa mafunzo ya kuonyesha uwezo wa medani katika uwanja wa vita. Mkuu wa jeshi la nchi kavu Meja Kijuu amesema kuwa zoezi hilo linashirikisha vikundi mbalimbali vikiwemo mizinga, vifaru na kikundi cha mawasiliano, huku dhima ikiwa ni kujipima na kutambua uwezo wa kiutendaji katika medani.
Zoezi hili lenye uhalisia kwa ajili ya kuvijengea vikundi vyetu uwezo wa kukabiliana na adui kwenye uwanja wa medani. Tukiwa ni wanajeshi tuliopewa dhamana ya ulinzi wa nchi hii, tunao wajibu mkubwa wa kufanya mafunzo na mazoezi ya kutosha ili kujiweka katika utayari muda wote na pia kujiweka katika maandalizi mazuri ya kushinda vita pamoja na majukumu mengine siku za usoni. Ni lazima tuwe katika hali ya utimamu kimwili na kiakili na uwezo mkubwa wa kimapigano.
Kamanda wa Brigedia ya 303 Joseph Chengelela anabainisha vikosi sita vya kijeshi nchini vinavyoshiriki mafunzo hayo ya kivita.
Kuna vikundi kutoka kikosi cha 39 KJ, kuna vikundi kutoka shule ya Mizinga, kuna vikundi kutoka shule ya Infanteria SMI, kuna vikundi kutoka JKT 833 Ujoro, kuna vikundi kutoka HTV Regiment Kibaha Dar es Salaam, na kuna vikundi kutoka 121 Sangasanga Morogoro.
Mafunzo hayo ya kuonyesha uwezo vitani kwa jeshi la wananchi Tanzania yatadumu kwa muda wa wiki 2 mkoani hapa. Helen Kawiche, Star TV, Arusha.